Bwana Yesu asifiwe.
Eh, amen.
Unaongea na KK ama unaitwa nani?
Huyu ni KS.
KS, habari, unaongea na Bahati.
Ah, fiti fiti, niambie.
Uko aje? Hata ni vizuri nimekujua sasa.
Ah, fiti fiti.
Nimeona email umeniandikia nikasema hata nisikupee management. Unajua msanii ni vizuri unapigia msanii.
Yeah, true, true.
Wewe ni artist ama wewe ni producer?
Ni I'm both.
Eh.
Mhm.
Sasa unajua mimi hata kukupigia ni sababu unajua mimi nakuanga very humble bro. Si hata unajua nature yangu ya life.
Mhm.
Bro, nikwambie ukweli.
Mhm.
Yaani sikuwahi nishai kusikia. Sasa hata tumeshtuka sana.
Aha.
Walai, yani nakwambia, yani mbele ya Mungu.
Haya.
Sijawahi. Unashaona ile yenye hujai meet, ushaisikia msee.
Mhm.
Hiyo hata ndio reason nimekucall. Of course ningekuwa nishai kusikia na naona enyewe okay, hii claim iko.
Mhm.
Juu lawyer ametaka kucall lawyer wako, nikamwambia hata asimcall.
Mhm.
Juu mimi na deal na lawyer wa IP.
Mhm.
So sijaelewa juu hata vile nimesikia wimbo, nimeona ni wimbo ilitoka 2 years ago, eh, si ndio?
Mhm. Yeah. Yeah.
Na umetoa any other song any soon?
Ati?
Ama ilikuwa hiyo? Umetoa any other song soon hivi karibuni?
Si uko na link ya hiyo song? Ya hiyo One Night Stand.
No, wameclick tu hiyo link kwa, kuna link ulikuwa umeweka kwa email, si ndio?
Yeah. Yeah. So kwa hiyo link kuna other songs. Ukiingia kwa channel utacheck.
Oh. Ni artist from Nairobi ama? Ni vizuri tujuane.
Ah.
Unajua sasa kama nimeshakupigia, unajua kesho huwezi jua mahali nitakusaidia ama mahali utanisaidia.
Mm. Yeah, kweli.
Si ni kweli eh?
Mm.
Uko na we ni artist from Nairobi ama from,
Niko based in Rongai.
oh, in Rongai?
Yeah.
Na unajua Rongai kusema tu kweli bro.
Mhm.
Artist wa Rongai wamekuwa wakiniclaimia wimbo. Unajua hadi wanani kuna mwingine aliclaimingi. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Nijibu ama Nijibu something eh.
Mhm.
Sami bro, nikwambie ukweli.
Mhm.
Na hii nimekupigia na heshima kama brother.
Aha.
Mimi ukweli sikuwahi, hakuna mtu EMB ashaisikia hiyo wimbo.
Mhm.
Hiyo na tunakwambia mbele ya Mungu.
Mhm.
Una understand? Of course tumetry kuangalia mahali inafanana, hatujaelewa. That's why hata tumetaka pia nikupigie nikuulize exactly as an artist una feel ni wapi imefanana?
Mhm. You know, nani ameproduce hii song ni nani ameproduce?
Aha.
Nani producer?
Ni Teddy B. Teddy B na artist anaitwa Mesesi.
Yeah, so basically unajua sasa in fact juu mimi ndio niliproduce hiyo song yangu.
Mhm.
You get?
Ah, aha.
So nikisikia tu song yenye iko similar
Aha.
hata 5 seconds imetosha kuniambia, you get?
Naelewa kabisa.
Yeah, so hii song vile ulikuwa umerelease that night nilikuwa kwa studio, I was doing my stuff.
Ah. Aha.
So nikasema wacha nisikize ngoma yako mpya.
Yeah.
So vile ilianza tu hivi yani vile tu ilianza tu hivi nikajua hii nikajua where it all came from.
Asante sana. Ah.
Unaget? So
In terms of ni mali, naomba tu nielezee na uko, unaelewa? In terms of kuimba ama ku
okay, Bahati, unajua wewe ni msanii.
instruments. Aha.
You are a creative just like I am, sio?
Yeah, mimi ni ni kweli.
Na ukisikia mtu ameimba tuseme song yako Mama, you get, na hajaimba mama, hajatumia hizo words za mama, but kuna similarity kwa melodies, maybe kwa beat, hata kwa video, una get?
Ah.
Hau need kuisikiza more than once ndio ujue, you get? Yeah, so as a producer
So kwa hadi video iko na hadi similarities.
kuna vitu mob sana similar, but ile concern hadi kwa video kuna ideas yani.
Hadi kwa video ya nani?
So from a hiyo hata hiyo sitaongea, hiyo sitaongea. Mimi naongea about the song itself.
Naelewa.
Hmm? So actually
Hebu acha ama nisikize juu nishapata namba.
we sikiza hiyo song.
Unajua ni utaka kwanza msee, unajua kwanza at least ujue nime respect, unaelewa?
Mm.
Unajua on a normal day mi sipendi pride ya ati oh, huyo ni mtu mi sikuwa nishai kusikia, lakini nikasema unajua hizi jua kesho Kwanza vile nimeona producer, huwezi jua kesho wewe ndio utanijengea my biggest hit.
True, true.
Unaelewa?
Yeah.
So nikasema kulikuwa na, nimeona umesema ulicall manager, sijui mgani wako watatu kwanza.
Who I thought Wisdom is your manager.
Wisdom, ulimcall na namba 03?
Hii yangu tu. Na pia lawyer yangu akajaribu na manager pia akajaribu but hakupika.
Namba yake kwa namba gani?
Kwa Aha, labda niangalie sikumbuki.
03 yake ya 03 ama? Nadhani alidhani ni msee anamjua pia yeye anasumbuliangwa na watu saa zingine.
Okay.
But haina shida.
Mm.
Haina shida, which unajua kitu ya maana ni umenipata.
Mm.
Or rather nimekupata.
Mhm.
Alafu pia email yako ilikuwa na respect sana, which ni poa.
Yeah.
Una understand? Unajua artist mtu mwingine angekimbilia kutuma claim YouTube kufanya nini?
Yeah, nakupata. Mm. Mm, true.
Una understand eh?
Mm.
Which pia kuandika email ni respectable. Alafu ni hiyo ndio one of the reasons zenye niliweka email kwa bio.
Mhm.
Juu sasa unapata pengine mtu anataka kukureach aliget
Mm. Eh.
ama hata alikuwa manager nilifutanga job.
Mm.
Sure. Sasa anaamua na yeye hata forward the info.
Yeah.
So uzuri wa hii email ya bookings, hata mimi niko logged in.
Mm. Mm.
Nimeona nikiwa kwa meeting.
Okay.
Nikasema wacha niko ni allow ama nifanyie favor.
Aha. Mhm.
Get nitumie kwa WhatsApp yangu ya hii namba. Hii ni private line yangu.
Mhm.
Niingie tu kwa gari, ni watch.
Mhm.
Nisikize, sija kudanganya hata. Nimeanza kusikiza hivi nikaona. Kwanza vile nimeona 2 years ago na sikuwa nimewatch song, unajua pia as much as kwa biz pia nimeokoka.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Siwezi kuenjoy. Ningekuwa nimekusikia walai ningekwambia bro mimi nishai kusikia na ni hapa na hapa. Una understand?
Haina noma.
Lakini unaona the fact that nimecall hata kama sijakusikia, ninaheshimu hiyo job.
Mhm.
Hiyo ni very important. So nitumie tu, ni take like 5 minutes ama 10, nisikize tu vizuri, ni watch pia video, umenishtua pia iko na similarity. Then mimi ndakucall.
Mm. Haina noma.
Si ni sawa?
Fiti fiti nakutumia link.
Ah, asante.
Haya, poa.
Usinifungue roho kwa yule wa before. Dear Ex. EMP Records. Ole who? Holla so different. KS.
Hey bro.
Yeah.
Nimeipata.
Okay.
Unaimba poa by the way.
Shukran, shukran man.
Lakini sasa bro, kusema tu kweli, mi sijui ni akili yangu sijui kusikiza muziki vizuri.
Mhm.
Sijaelewa ni wapi bado. Hebu ni make ni understand. Yaani ile ka brother, unajua ile
Aha.
si, yani sijaielewa. Sijaelewa
Mhm.
juu concept ni tofauti.
Mhm.
Inaitwaje? Pia genre ya beat ni tofauti.
Mhm.
Hebu nielezee ni wapi exactly.
We labda uonge sasa na producer wako akuelezee cause from
Hata yeye hiyo ndio conversation tuna have saa hii.
mm.
Ana try kuget.
You know.
Ana try kuget. Alafu unajua producers hapa ni wawili.
Mm.
Kuna hadi Teddy B. Sasa Teddy B ndio amefinya ile hiyo final kabisa, unaelewa?
Mm.
So unajua Teddy B.
Eh, na mhm.
So Teddy tulianza, yani unajua tulianza kucheza from scratch tukiwa hapo.
Mhm.
Unaelewa ile naimba wanacheza.
Kwa hivyo ni mhm.
Naimba wana
Kwa hivyo unasema ni coincidence.
naimba wanacheza. So yani si hebu nieleze pengine ni instrument mmetumia same ama hebu ni make tu ni understand.
You know anyone?
Ndipo unajua juu mi kuna project nafanya ya album, hata si even for this song.
Mhm. Mm.
Na unajua ni poa ni kuerada kitu kama hiyo ikaniaperia kwa album ni wasi.
Yeah, true.
Una understand eh?
Mm.
Hebu ni make tu ni understand ka artist ama ka producer. Ka producer anaweza kuwa sitashika 100% but najua niko na mind kiasi.
Mhm.
Yako. Hebu nielezee tu. Yaani uni
Okay, kama but you know kama hujasikia any similarity in those two songs then I don't know, itabidi tu maybe ume dig deeper.
Yeah. Nime?
I think utahave kuisikiza more and more cause anyone mwenye anasikia, hata mafans wangu wenye wanaisikia wanafikiria nimefanya collab na wewe. Unaget?
Eh, naelewa.
Yeah, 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 unajua kuna kuwaga na ile kuborrow idea, sampling is also an art.
Naelewa.
Unaget?
Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Which inafaa ifanywe bali pia na permission, naelewa.
So ingekuwa ni maybe ungekuwa umeni reach out uniambie prior to you releasing the song, ningeelewa, unaget? I'm a producer, I'm an artist pia.
Eh, naelewa.
Na mi pia ni fan, unaona?
Eh, naelewa kabisa. Na respect hiyo katana.
Yeah.
Najua pia unajua hiyo pia, unajua mimi reason niko nayo kwa hii simu ni gani?
Yeah.
Juu li respect ukaandika email. Unajua hiyo ni respect eh. Unajua kuna watu husema wacha tutumie vifua. Una understand eh?
Kweli.
But sasa reason mimi nilicall ni sababu tuli create, hata ndio reason nimeshindwa ku question hawa wasee juu tuli unajua ile naimba wanacheza. Najua unaelewa hiyo vibe eh? Juu una produce maartist kila nini, na so ndio nataka nijue juu pengine software ni in terms of instruments ama ni in terms of, una understand?
Najua. Yani fanya aje, any fan, just pick a random fan.
Eh, yeah. Ah, unajua watu wanasikiliza hata kabla nisijaambia watu kwa ofisi yangu kuhusu complain.
Umtu.
Unajua nimewatumiaje? Nimewatumia ni aje? Hii ngoma ni kama zinafanana na wimbo yangu, nataka usikie. Hadi wananiambia we Bahati umeanza kuvuta bangi. Unajua hiyo tu, that's why nataka nielezee tu. Unajua saa hata kuchukua fan haisaidii anything kama si
You know, as a producer nimemeet wasanii wengi, nimework nao, and unapataga msanii anakamigi, anakama anakuambia, yo SK, nataka unimekie beat kama hii. Unaget, there's always a reference point somewhere.
Kama vile tunaendanga YouTube tunachukua sample pengine beat by SV tuseme for example.
Exactly. Na kuwaga nimefanya, in fact hata wasanii wengine wamerecord na beat za wenyewe, and then I make the beat
Alafu unairedo
and I redo and I make sure isi sound kama ya the original.
kama ya huyu mwingine.
You get, kwa sababu pia
So tuseme hapa ni beat. Hapa kwanza si vile mimi niliimba kwanza. Ndio at least nisaidie kuna narrow down.
I think basi utakuketi tu na timu yako muanalyze hiyo song mjue ni wapi iko similar.
Unajua bro, hizo nimekupigia ni sababu sitakudanganya. Unajua sitaki kuanza kuambia hey, kuna mtu ana claim. Una understand eh? Nataka nimeuliza ile random ile kuna hii link na hii pia hao nimewatumia. Una understand?
Yeah.
Kwa group, by the way, group yangu ya job.
Okay.
Hebu sikizeni hii nini mniambie. That's why mi nimekurudi kwako uniambie eke hii na hii. Nadhani hizi instruments zimechezwa hivi.
Ukisikiza tu hiyo beat, hiyo song yako, or maybe I should
Mhm. Ni vile nimeimba ama ni vile producer amecheza? Nataka hizo kwanza unisaidie hizo mbili. Ama unasema hadi vile nimeimba ni same?
Wacha tufanye hivi.
Aha.
Wacha nikutumie clip ya those two songs zikiwa back to back, sawa?
Ah, nitumie basi.
Wacha nikutumie, alafu sasa kama bado usikii similarity, maybe sasa hapo sasa either una
Release itani nikwambie hii yenyewe basi ilikuwa coincidence ama something.
si ndio hivyo.
Sawa, nitumie tu.
Haya.
Sawa bro, asante.
Poa poa.